Na
Ibrahim. Dr. Mdashiru Nur Ibrahim.
Mdashiru Nur Ibrahim, ndio.
Mdashiru Nur Ibrahim. Inatokea AJEFarms. AJEFarms ni kampuni binafsi inayo zalisha miche ya migomba na kuhusika katika usambazaji. Pamoja na hayo, tunatoa huduma za ugani, ushauri kwa wakulima, namna ya kulima kilimo chenye tija.
Sawa, bahati nzuri nyie mko Kagera na huko Kagera ndio kama nembo ya zao la migomba ambalo kwa muda tumekuwa na malalamiko sasa kwamba sasa wakulima hawapati tena ile mbegu ya asili na hata kuizoea hii wanayotumia sasa hivi hizi mchanganyiko inakuwa ni kazi kweli kweli. Tupe hali halisi ikoje?
Kwa kampuni yetu kama nilivyosema iko nafanya kazi Bukoba, Kagera, lakini sasa hivi pia tumeanzisha tawi Geita Chato. Na ni kwamba kweli kwamba watu wamekuwa na shida kwamba ile mbegu ya asili inaanza kupotea na hata zilizopo zinaanza kushambuliwa na magonjwa. Na tunafanya nini sasa kama AJEFarms? AJEFarms tunaamini katika kushirikiana na wadau mbalimbali. Hatufanyi kazi kama kisiwa. Tunafanya kazi na TARI Maruku. Hii ni taasisi ya serikali ya kufanya tafiti. Kwa wale wanatusaidia kuhakikisha kwamba tunazalisha miche ambayo iko bora, lakini pia tunafanya kazi na taasisi nyingine kama ulisikia wale watu wa maua mazuri ambao kwa Arusha, wale wa tissue culture. Tunachukua miche yao ambayo imezalishwa kwenye maabara kwa njia ya tissue culture na kuileta na kuhakikisha kuisambaza. Kwa hiyo tunafanya kazi na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata ile miche ambayo ni bora na miche sahihi anayohitaji kwa wakati, kwa bei nafuu.
Tuangalie Bukoba zaidi, mahali mlipo, wananchi wamepokeaje mabadiliko ya kutumia mbegu za migomba ambazo walikuwa wakuzoea?
Sawa. Mwanzo ni mgumu. Wananchi kwa sasa mwanzoni kabisa, kwanza wengi walikuwa wanafikiria labda ni maua, kwa sababu tofauti na ule mche wa kawaida ambao umezoea wa zamani, ninakuwa ni kikonya kikubwa sana, anaenda kupanda shambani, anahisi kama ndio atapata mavuno haraka. Lakini miche ambayo tuko nayo ni miche midogo, kitizama ni kama inaonekana kama watu wengine wanasema ni maua, wengine walikuwa haiamini mwanzoni. Lakini tumeanzisha mashamba darasa kule kule Bukoba. Unajua kumshawishi mtu ni kufanya. Kwa hiyo tumeanzisha mashamba darasa ambao waliona kabisa kuanzia mwanzo tunapanda na tukawaonesha tofauti ya migomba yao walikuwa wanatumia vikonya na hii ya tissue culture, kwamba shamba linapendeza, migomba inatoa mavuno makubwa na inakuwa ina magonjwa, shamba inakuwa ina magonjwa. Kwa hiyo tumewaonesha, tumewashawishi kwa mifano, kwa kufanya.
Mwisho wa siku mlaji anachokitaka ni ndizi yenye ladha anayoitaka, lakini pia wasirudi kule walikotoka ambako sasa hivi wanateseka na magonjwa ya mnyauko.
Yeah.
Karibu.
Kweli maana bidhaa yoyote isipotimiza mahitaji ya mlaji au mteja inakuwa sio bidhaa tena. Kwa hiyo sisi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tumefanya utafiti kila wakati, tunafanya kazi kama nilivyosema, tunafanya kazi na taasisi mbalimbali. Taasisi mojawapo ni TARI Maruku. Wao ni watu karibu sana tunaofanya kazi. Pia tuko na wadau wengine wa private sector kama Fadeco ambayo iko Karagwe. Kwa hiyo tunafanya kazi na wale wananchi na kuona maoni yao, na mwisho wa siku tunazalisha kile wanachokihitaji. Kama ni shakara, kuna zile ndizi za asili za Bukoba ya matoke, shakara, kuna inyoya, njubo, zile tunazalisha. Uzuri tunazalisha kama vile vile, ladha yake haibadiliki. Haimaanishi kwamba mche ukiwa wa kisasa haimaanishi kwamba inabadilisha ladha, no. Hapana, inabakia vile vile, isipokuwa imezalishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haipati magonjwa, yani inakuwa haina magonjwa, ndio tofauti yake, lakini asili yake inabakia vile vile, ni shakara, ni shakara vile vile, ladha yake vile vile, ni njubo, ni njubo vile vile. Kwa hiyo tofauti imekuwa ni ule mche tumeuboresha, lakini asili imebaki vile vile. Kwetu sisi tunazalisha kama ilivyotoka asili shambani. Sasa hivi pia wanazungumzia, watafiti wameleta mbegu nyingine, tumekuwa tupo kwenye kikao sasa hivi kwenye mkutano maalum ambao wanatambulisha mbegu nyingine. Hiyo mbegu kweli imeboreshwa, wamesema imechanganywa aina fulani na aina fulani, aina fulani ikaleta aina fulani. Lakini kwa sasa hivi miche tulionayo kama ni mzuzu, ni mzuzu ule ule uliokuwepo zamani. Kama shakara ni shakara ile kama ilivyokuwa zamani. Kama ni choncho inakuwa kama wanavyosema wataalamu wasema inakuwa haijabadilishwa genetics yake, inakuwa ni vile vile kama ilivyokuwa asili.
Japo tunategemea kupokea mbegu nyingine, labda hizi taasisi za tafiti zikishaleta nazo hizo mbegu nyingine tutazizalisha kama watavyokuwa tumetuelekeza. Lakini kwa sasa hivi miche tulionayo ni kama ni miche ambayo ni asili, yani haiko tofauti, imeboreshwa tu muonekano wa mbegu na mbegu haina magonjwa, isipokuwa bado mshakara na ile ladha yake na muonekano wake unabaki vile vile, hatujai modify.
Mtaalamu kutoka TARI ametuambia kwamba miongoni mwa sababu zilizosababisha wadudu kuharibu mazao, mfano kuharibu migomba, mfano mnyauko, ni ile tabia ya watu kuhamisha mbegu za migomba kutoka eneo moja kwenda nyingine. Mtu anaenda likizo Bukoba anabeba. Hata mimi nilitoa ndizi Bukoba nikaja kupanda hapa Arusha.
Sawa.
Kwamba inachangia. Je, hizi zinazozalishwa, kwa mfano imezalishwa hapa Arusha, ninaisafirisha kwenda kuipanda Bukoba au Mbeya, haiwezi kuendelea kuwa mlolongo ndio ule uliohamisha magonjwa kutoka eneo moja kwenda lingine?
Shukrani sana. Miongoni mwa mambo ambayo tunafanya kama AJEFarms ni kwanza, kitu cha kwanza kuwaelimisha wakulima, wananchi. Tuna kwa kutumia mitandao sasa hivi mambo ishakuwa rahisi, tuna channel za YouTube, tunaweza kutumia redio na shukrani kama hivi, wakati mwingine wanakuja waandishi habari TV mbalimbali. Tunajitahidi kuandika hata vitabu kuwaelimisha wananchi kwamba ile tabia yetu tuliozoea ya kuwazima miche, au mtu anaomba miche, anamtembelea mtu anaona mgomba umependeza pale, anachukua, kumbe amechukua mgomba wenye virus, wenye virusi, wenye bakteria, wenye minyoo, anaenda kupanda shamba jingine. Sasa hivi kitu cha kwanza kabisa tulichofanya ni kuelimisha, lakini pia kufanya kwa mifano. Maana mtu ukimwambia miche hii haifai, lakini haoni mahali pa kununua miche, inakuwa tena hujatatua. Kwa hiyo tumefanya kabisa kwa mifano, tuko na maabara ambazo zimewekwa karibu na wananchi. Maabara zetu na nasari zetu, vile vitalu vya miche viko karibu na wananchi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba watu watabadilika, kwa sababu mwisho wa siku unataka kupanda upate kuvuna, lakini ukipanda ili mradi mgomba tu kama tulivyozoea zamani. Sasa hivi kuna magonjwa mengi kama tulivyoambiwa, kuna magonjwa mengi. Kwa hiyo watu wapande miche ambayo ni bora, ambayo mwisho wa siku utakwenda kuvuna. Kwa hiyo tunaelimisha kitu cha kwanza. Lakini pia nimesikia kwenye hii platform, kwenye hii kikao kwamba kuna sheria pia ambayo kumbe pengine tulikuwa hatujui vizuri, lakini sheria kama ikifanywa kazi, serikali kama itatilia mkazo kufanya kazi sheria kwamba mtu sio kwamba atabeba miche tu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine bila kuulizwa kwenye gari kwamba hii miche unapeleka wapi, kwamba anaweza kuna faini. Umeona kama faini mpaka inafika milioni 5 kusafisha miche bila kibali. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kama sisi tutakuwa tumepata pia mkono wa serikali kutusaidia kuhakikisha kwamba hii sheria ambayo ipo, kumbe ipo tayari sheria ya kuhakikisha kwamba miche tu haisafirishwi holela holela, kwa sababu mwisho wa siku tutasafisha magonjwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au wilaya moja kwenda, au kutoka shamba moja kwenda shamba jingine. Mwisho wa siku tutaharibu kilimo kwa ujumla wake. Kwa hiyo sheria hiyo nayo pia ikifanywa kazi pamoja na hii elimu kwamba vyombo vya habari viendelee kuelimisha watu, sekta mbalimbali, watu mbalimbali waendelee kuelimisha watu, nafikiri tutaweza kufikia lengo kwamba wakulima hawezi kustawisha migomba yenye magonjwa.